Mambo vipi wadau, natumaini mko poa ile kinomanoma hivi. Ebana, bila kupoteza muda siku hii leo naomba nikusogezee vuguvugu hili la moto. Vuguvugu hili limetoka mbali kabisa huko hapa naitwa South Africa. South Africa bwana, leo tumeweza kukutana na mwanadada huyu boss kabisa, huyu mwenye hela zake hapa mjini. Tunaenda kumzungumzia Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana aliwahi kuwa na mahusiano na msanii mmoja nguli kabisa hapa Bongo anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz, na waliweza kubahatika kupata watoto wawili ambao ni Tiffah Dangote pamoja na Nillan Dangote. Bana, waliweza kudumu kwa muda mrefu kiasi, na hapo ilifika hatua sasa Diamond na Zari ikabidi kila mtu afanye maisha yake kwa kupishana kwa namna moja au nyingine. Bana, tukiachilia hayo twende huku kwa Zari the Boss Lady. Leo bwana ameamua kutusanua kwa jambo moja hivi. Yeye na kipenzi chake huyo Shakibu wameweza kutibuana kwa namna moja au nyingine. Unaambiwa Zari anatuambia imetosha na ifike hatua sasa iwe basi, kama ndo hivyo kukaa na vijana wadogo au kuoana na vijana wadogo ndo wanakuja kumsumbua kiasi hiki, ni bora tu aache na akae peke yake aendelee kuwalea watoto wake, kwani Shakibu ameonekana kuwa akimsaliti sana mwanadada huyu Zari the Boss Lady kwa wanawake wengi tofauti tofauti, unaambiwa hata wakiwemo na marafiki zake kabisa Zari the Boss Lady. Na kitendo hicho mwanadada huyu hakijampendeza na kimemkasirisha sana sana. Unaambiwa ni kinoma noma, mambo yanazidi kuhappen kila siku. Bana, Zari ameamua kutoa hilo povu lake na kumwambia Shakibu, kama usipobadilika kwa mwenendo huu unaoenda, basi mimi na wewe itafika hatua tutasema basi, kila mtu afanye maisha yake. Tukikumbuka jamani, hapo nyuma kidogo mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kumfungulia Shakibu cha duka kubwa tu huko nchini Uganda na kulitambulisha kwa jina la Shakibu Cham Collection. Watu wengi sana waliweza kufika katika duka hilo kwa uzinduzi na kuweza kununua vitu mbalimbali, kwani ni duka kubwa, duka lenye jumla, yani unampigwa unapoingia pale unapata kila kitu, sio viatu, sio suruali, sio mashati, sio kofia, sio miwani, yani anytime kila kitu kinapatikana pale. Bana, mwanadada huyo Zari the Boss Lady hakuishia hapo, anatuambia kwamba aliweza kumfanyia hivyo ili mradi tu mwanaume wake ajisikie vizuri na aweze kujitegemea na yeye kusimama kama mwanaume, kama kichwa cha familia, kwani Zari amekuwa akihudumia familia yake kwa muda mrefu sasa, akiwemo na Shakibu pia. Ameona sasa ifike hatua aweze kumsapoti mume wake, naye aweze kusimama kama mwanaume na aweze kupata sifa kama mwanaume na sio kuitwa tu wa kulelewa. Bana, Zari the Boss Lady hajapendezwa kabisa. Unaambiwa Shakibu ana wanawake wa kubadilisha kila siku, na kila anapoulizwa na mwanamke wake anakana kabisa na kudai kuwa hizo ni skendo tu na wala hawezi kumsaliti mke wake, kwani anampenda sana sana Zari the Boss Lady na hawezi kumuacha hata iweje. Watu watachonganisha, lakini yeye hatawahi hata siku moja kuweza kumsaliti mwanamke wake huyo. Bana, kwa siku hii ya leo naomba tuishie hapa. Naomba tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako na kuwa wa kwanza kabisa kuweza kujinyakulia ndondondo zangu zile ambazo nitakuwa ninazirusha hewani. Karibu na kwa heri. Ni wako mtangazaji Sapna Majam. Bye.